Ujambo na karibu tena mtazamaji wa Mea Mswahili katika kuendelea kupashana habari za ulimwengu. Urusi inaendeleza mashambulizi makubwa huko Ukraine, inaendelea kuteka miji katika eneo la mashariki la nchi hiyo ya Ukraine. Taarifa zinadai kwamba Ukraine imepoteza mji mwingine katika eneo la mashariki ambao umekumbwa na vita, ambapo majeshi ya Urusi yameanzisha Operation Kabambe na Operation Kali katika maeneo hayo, hali ambayo inapelekea Ukraine kupoteza miji yake mingi. Wanajeshi wa Ukraine wamejiondoa kutoka katika mji wa mashariki wa Siversk uliokumbwa na vita, huku Urusi ikiendelea kusonga mbele taratibu. Rais wa Ukraine aliwahi kutangaza kwamba Rais Putin alidanganya umma kwamba wameteka maeneo mengi ikiwa ni pamoja na maeneo katika Donetsk, ambapo alidai wanajeshi wake bado wanaendelea na mashambulizi kupambana ili kulinda maeneo hayo. Lakini shirika la habari la BBC limethibitisha pia kwamba Ukraine imepoteza eneo jingine, eneo la Siversk. Taarifa hizi pia ziliandikwa kupitia shirika la habari la Reuters, ambapo jeshi la Ukraine limeeleza wazi mnamo siku ya Ijumaa kwamba lilichukua hatua hiyo kuokoa maisha ya wanajeshi wao na uwezo wa kupigana na vitengo, na limeamua kuwaondoa wanajeshi wake na kuongeza kwamba vikosi vya Urusi vinafaidika pakubwa na nguvu kazi. Kutekwa kwa mji wa Siversk kunaileta Urusi karibu na miji ya mwisho iliyosalia ambayo ni ngome ya ukanda wa Sloviansk na Kramatorsk ambayo bado iko mikononi mwa Ukraine katika eneo la viwanda la Donetsk. Mapema siku ya Ijumaa, maafisa walisema watu watatu wakiwemo mtoto mdogo waliuawa katika shambulio kubwa la ndege zisizokuwa na rubani za Urusi usiku kucha na makombora dhidi ya Ukraine. Urusi ilianzisha uvamizi kamili dhidi ya Ukraine mnamo Februari mwaka 2022 na kwa sasa inadhibiti takriban asilimia 20 ya eneo lote la Ukraine. Katika taarifa, jeshi la Ukraine limesema wanajeshi wa Urusi wanaendelea na vitendo vya mashambulizi katika eneo la Siversk licha ya kupata hasara kubwa. Iliongeza kwamba vikosi vya ulinzi vya Ukraine vimemchosha adui wakati wa mapigano ya Siversk licha ya wao kuamua kuondosha wanajeshi wao na eneo hilo kubakia mikononi mwa Urusi. Kabla ya uvamizi wa Urusi, Siversk ilikuwa na watu wapatao 11. Wiki mbili zilizopita, Urusi ilikuwa tayari imeripoti udhibiti wa mji huo, lakini Ukraine ilikana madai hayo wakati huo, lakini sasa jeshi la Ukraine limethibitisha kwamba mji huo sasa upo mikononi mwa Warusi. Siversk imeangamizwa kama miji mingine katika kipindi cha miezi mingi ya mapigano makali. Hata hivyo, bado mapambano ya kusaka amani na kutuliza mapigano kati ya Urusi na Ukraine yanaendelea, na wachambuzi wa mambo wanasema kuna uwezekano mkubwa wa kufikiwa kwa makubaliano. Kwa upande wa Ukraine, Volodymyr Zelensky aliyekuwa na hali ya huzuni mwishoni mwa wiki alisema sasa kuna fursa nyingi za kufungua njia kuelekea kwenye amani. Kumekuwa na hatua muhimu, alielezea baada ya kupitia matokeo ya mazungumzo ya Jumapili huko Geneva, lakini bado kuna kazi kubwa inayosubiri kufanyika katika Urusi. Mbali na manunguniko machache kuhusu ushiriki wa Ulaya na taarifa zilizovuja bila idhini, majibu yamekuwa ya tahadhari nyingi. Mshauri wa Ukraine Yuri Ushakov alisema kuwa baadhi ya vipengele vya rasamu iliyopo vinaonekana vema, lakini vinahitaji majadiliano ya kina kati ya wataalamu. Hakuna utofauti kati ya Ukraine na Urusi kutoka masuala ya mipaka, wanachama wa NATO, ufadhili wa ujenzi upya hadi uwajibikaji wa uhalifu wa kivita unafanya kuwa vigumu kuona masharti yote yakitimia kwa haraka.